Huko Githunguri wamemkamata mtu mmoja kuhusiana na jaribio la wizi na kupata bidhaa kadhaa za kuibiwa. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya GithunguriMary Kaimenyi, alisema wanawatafuta washukiwa wengine waliotoroka.
Bidhaa hizi za kuibwa zilionyeshwa katika kituo cha polisi cha Githunguri. Runinga, simu za mkononi na sare za polisi, visu na bunduki mmoja bandia ni miongoni mwa silaha zilizopatikana. Hizi ni sehemu ya bidhaa zilizopatikana katika nyumba ya mshukiwa mmoja ambaye pamoja na wenzake walipatikana wakijaribu kuvunja kwenye gari moja. Wenzake hata hivyo walifanikiwa kutoroka.
During the early hours of this morning, a member of the public brought some information at the police station saying that they have arrested somebody who, with others, had tried to vandalize his motor vehicle, whereby, with the help of the members of the public, they managed to arrest one person whom they had brought to the police station.
Mwanaume huyo ambaye anazuiwa na polisi aliwaelekeza polisi nyumbani kwake ambako bidhaa kadhaa za kuibwa zilipatikana.
We have some assorted phones, assorted television sets, assorted knives, and also we have also a toy pistol. A toy pistol, I believe that they use to terrorize members of the public. We also managed to recover some of the uniforms, clothes which resemble the military police uniforms.
Huko Meru, mshukiwa mmoja wa wizi alikamatwa na raia huku wawili wakifanikiwa kutoroka baada ya kuiba rununu, pesa na kadi za simu za thamani ya shilingi 2,000 kutoka kwa duka mmoja lililo katika soko la Nkubu katika kaunti ndogo ya Imenti Kusini. Kulingana na raia, washukiwa hao watatu walikuwa wakisafiria kwenye pikipiki wakitekeleza wizi huo kisha wakatoroka kwa kutumia pikipiki.
Watatu. Mmoja akakuja alikuwa amevaa lens, shati ya lens na trouser ya grey. Akakuja akaniambia, akanifanyia hivi, unaona? Kunifanyia hivi, nikamuuliza ni nini? Mi nikaamuka. Kwenye naeka hizo credit na pesa ndiye amechukua 1500 na hizo credit na almost 2000.
Kwingineko, maafisa wanne wa upelelezi wanaofanya kazi katika ofisi ya DCI huko Lang'ata wamekamatwa na kushtakiwa kwa wizi wa kutumia nguvu. Mkurugenzi wa upelelezi George Kinoti alisema maafisa hao wa polisi walimteka nyara mwanaume mmoja karibu na kituo cha kibiashara cha Next Gen Mall tarehe 6 mwezi huu mwendo wa alasiri na kumuitisha pesa kwa nguvu. Kinoti alisema wakiwa ndani ya gari la mwathiriwa, mmoja wa maafisa hao alihamisha shilingi 40,000 kutoka kwa akaunti ya M-Pesa ya mwathiriwa hadi kwenye simu yake. Vilevile waliandamana na mwathiriwa hadi nyumbani kwake ambako walichukua shilingi 272,000 kabla ya kumwacha katika kituo cha polisi cha petroli kilicho kwenye barabara ya Mombasa.